Kwako Hans, ukitazama goli ambalo Bravo walifunga ni kama kila kitu kilibadilikia pale baada ya makosa ya mlinzi wa Simba Che Malone, na baada ya hapo Simba wakabadilika na kutafuta sare ambayo baadaye walikuja kulipata. Tutazame wakati goli linafungwa ni makosa kwa kiwango gani kabla ya kosa la mwisho Simba walikuwa wanacheza kwa namna gani ambayo ilisababisha mwisho wa siku goli likafungwa, lakini baadaye wakaja wakafanya mabadiliko ya kuanza kupress na kuweza kusawazisha bao na kupata kile walichokuwa wanakihitaji.
Well, asante Juma. Kwanza goli lenyewe lililofungwa na Abednego ni uzembe wa Che Malone. Ni uzembe wa Che Malone. Unaona Simba walijaribu ku build from the back, wamepiga pass pembeni and then imepigwa back pass. Che Malone sijui aliwaza nini, blind pass, mtu ameintercept, ameenda kufunga goli. Kwa hiyo ni makosa ya mlinzi mwenyewe na yamekuwa ni marudio yake. Yani game ya kwanza alizingua, game ya pili akazingua, nikanasema okay, ni bad games kwa upande wake kwa sababu amekuwa na perform vizuri kwenye ligi kuu, lakini sasa jana game ya tatu ya kimataifa anafanya makosa and then Simba wanaadhibiwa. Kwa hiyo inabidi yeye mwenyewe ajiangalie kwenye kioo, kwa sababu hizi timu haziwezi kuruhusu magoli ya back to back, yani magoli ya back to back ambayo ni makosa yako wewe mwenyewe haiwezekani kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni makosa yake, lakini tutazame kwanza jinsi ambavyo Simba wali approach mchezo na kwa nini Bravo walionekana hatari kwenye counter attack kiasi kwamba ulikuwa unahisi wakishambulia wanaweza kuwafungua Simba na kufunga magoli. Simba ukitazama chini ya Fadlu haujui wako ugenini au wako nyumbani. Mechi zote Simba wanajitahidi kucontrol. Simba wana control games kweli kweli, na hii haiji kwa bahati mbaya. Fadlu anahitaji kucontrol games. Tazama mechi na Constantine away. First half Simba wame control game, wamepata goli. Second half wamerudi, wame switch off, wame concede magoli mawili, wamepoteza mechi. Achana na hizi mechi za hapa nyumbani. Rejea mechi na Sfaxien away. Simba wame control game, wameshinda. Mechi ya jana, nenda katazame takwimu zinawabeba Simba kwenye kila kitu. Nazungumza Simba ambaye alikuwa na ball possession ya kubwa sana zaidi ya Bravo. Simba ambaye alikuwa na total shots 25 zaidi ya Bravo. Simba ambaye alikuwa na on target 7. Simba ambaye alicreate big chances 4 dhidi ya 1 ya Bravo. Big chance 4 away dhidi ya Bravo, timu ambayo imeshinda mechi zote nyumbani. It's not a joke, my friend. It's not a joke. Ni kwa sababu mwalimu anahitaji kucontrol games. Simba jana wakiwa wana mpira, unaona nyuma mafullback wawili kwa maana ya Zimbwe na Kapombe wote wanasogea mbele zaidi. Yaani wanakuwa kama mahafu winga kabisa. And then nyuma wanabaki masenta back wawili. Utamuona Hamza, utamuona Che Malone. Line ya pili ina Ngoma, ina Kagoma. Tayari ni viungo wawili wazuiaji. And then mstari wa tatu una wachezaji watano hapa. Hapo utamkuta ni Zimbwe, utamkuta ni Kapombe na hawa namba 10 watatu. Hapo utamkuta Kibu Denis, Ahoua naye anakuwa amedrop, lakini pia Mpanzu. Tayari namba 10 watatu ambao wako kwenye half space. And then unamkuta Ateba kwenye line ya mwisho. Lakini Ateba na Kibu walikuwa pia wana uwezo wa kushift. Ateba ata drop, Kibu atakuwa kwenye box. Ndio maana scenario nyingi sana za Kibu kwenye box jana tulimuona. Yani kuna chance nyingi sana zilimkuta yeye kwenye box. Kwa sababu alikuwa na uhuru wa kufanya movement kuwahi kwenye box, and then Ateba aka drop. And then kuna muda Ateba naye anaingia and then Kibu naye anakuwa ana drop. I think unaweza ukaona hicho kitu.
Na jana Kibu, ni kuongezee tu. Jana Kibu ndio alikuwa man of the match na ndio mchezaji ambaye alikamilisha dribbles nyingi kwenye mchezo 5. Ndio mchezaji ambaye pia alikuwa na tackles nyingi 2. Lakini pia aligongesha mwamba, na hii ilikuwa ni katika mashuti 8 mojawapo. Liligonga mwamba na pia yeye ndo aliwin the most duels. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa na uathiri mchezo kwenye kingo zote mbili, kwenye eneo la kushambulia na kwenye eneo la kuzuia.
Na kudefend.
Na ndio maana Kibu unamuona mara nyingi makocha wengi lazima wampange hata kama anakuwa hana namba nzuri za magoli, kwa sababu anakupa kila alichonacho na ni kwenye end zote za mchezo. Kwa hiyo anabaki kuwa mchezaji muhimu sana hata asipofunga sana.
Yeah, so unaweza ukatazama Kibu jinsi ambavyo alikuwa bora zaidi, kama ndo ameniongezea hapo. Lakini jaribu kutazama huu muundo. Simba wana idadi kubwa ya viungo tayari. Yaani una Ngoma, una Kagoma.
kama viungo wazuiaji, lakini tayari una namba 10 watatu kwenye half space. Tayari mafullback wako wote wawili wame overlap, wanaochukua upana ili kumruhusu Mpanzu na Kibu kuwa kwenye haya maeneo. So unaweza ukatazama ilikuwa ni rahisi sana kwa Simba kuweza kuwa dominate wapinzani Bravo, kuwa na hiyo ball possession kubwa, kucreate nafasi kama hizo ambazo tumeziona big chances 4, na finally walipata goli moja. Sasa huu muundo una faida na hasara zake. Simba wakati wanatoka nyuma tunaona ni masenta back wawili, ni viungo wawili hawa hapa. Unacheza dhidi ya timu ambayo ni hatari kwenye counter attack, kwa sababu Bravo plan yao ilikuwa ni kwamba tunasubiri Simba waje and then tutawakamata kwenye counter attack, kwa sababu waliamini Zimbwe na Kapombe wanapanda maeneo ambayo wanatoka, wanaacha mianya kwenye channel pembeni. Na Bravo wana mawinga ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Ukimtazama Kapitango ni moja kati ya rana kwelikweli. Abednego ambaye alifunga goli ni moja kati ya rana. Kuna kipindi walikuwa wanamfananisha na Percy Tau, kwa sababu yule Abednego naye ni South Africa. Wakati anacheza pale nyumbani walikuwa wanamfananisha kama Percy Tau. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo plani ilikuwa ni moja kwamba tukiiba mpira tutauweka katikati, kwa sababu Bravo wana viungo watatu ambao technically wote ni wazuri, wana uwezo wa kupasi mpira quickly, lakini kwa pasi fupi fupi. Namzungumzia Francis, amemzungumzia Jemedali, lakini
Darosa huyo. Master yule ndo alikuwa master.
yupo Makaibao, lakini pia alikuwepo Dimilson. Hawa viungo wote watatu wana uwezo mkubwa wa kupasi mpira kwa haraka na kufanya mipira inafika pembeni kwa hawa mawinga wawili. Kwa wakati wanatoka nyuma ilikuwa ni rahisi kuweka mpira kwenye midfield, wakaupasi and then ukaja pembeni. The issue inakuja ni nini? Wakifika pembeni tayari Simba wako wazi. Kapombe hayupo, Zimbwe hayupo. Viungo wawili Ngoma na Kagoma wako juu zaidi. Kwa hiyo Che Malone na Hamza inabidi wadili na hawa watu wawili pembeni, kitu ambacho kilikuwa ni hatari zaidi.
Na nikuongezea hapo Hans, kuna wakati nilikuwa nimemuona Shaba, yani amerudi, yuko ndani, yuko katikati sasa.
Mpira ukiwa kulia,
Pale kuna Hamza na Che Malone, yeye yuko hapa kati.
Che Malone.
Hapa alipo hakuna mtu, alafu huku kuna space.
No.
Wakati unapigwa mpira mrefu, yani yeye akawa anaelea.
Yeah.
Yuko sehemu anaelea kwa sababu mpira uko juu, hawezi kuufikia, hawezi kwenda pale, huku mpira unakwenda nyuma, kuna mtu anawahi.
Na kwa mfano mipira yao mingi ya pembeni, kwa sababu walikuwa na space ya kukimbia. Mpira ukiwa labda upande wa kulia, Pomkai winga ata drive, akifika kwenye zoni ya 18 anapiga cross.
Ndio.
Cross zake sio kwenye 6 yard box, badala yake ni kwenye back post. Yani cross inapigwa ndefu, Paciencia anafanya movement hapa blind side kwa Che Malone, lakini winga wa upande wa kushoto naye anaingia ndani zaidi, lakini pia utakuta namba 10 naye anawahi kwenye box.
Anaingia.
Kwa hiyo cross ikipigwa ni center back mmoja dhidi ya wachezaji watatu wa Bravo kwenye back post, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa Simba kuweza kudefend hizi scenario. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho niliona kilikuwa kinawapa shida zaidi Simba, na ni kwa sababu rest defense yao mimi jana sikuielewa, na hususa first half. Nazungumza ukiwa unatoka nyuma, make sure unakuwa na rest defense hata wachezaji watatu. Hapa ingebidi wabaki ma center back wawili, ungekuwa unatarajia maybe Zimbwe naye au anabaki au Kapombe anatengeneza back three ya uongo, and then una 2 number 6 hawa mbele yake. So in case wakikamata kwenye counter attack, una ma center back watatu ambao watazuia, una viungo wawili. Lakini ukimwacha fullback wote wapande, and then watu wa kushambulia pembeni, space ni kubwa, ni ngumu sana kuweza
Unaacha space kubwa.
Okay.
kudefend.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.